Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الناس، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واحذروا المعاصي فإن أقدامكم على النار لا تقوى. Ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Nashikamaneni na Uislamu wenu, kwa hakika hiyo ndo kamba madhubuti isiyokatika. Lakini chukueni tahadhari kutokana na maasi yanayoyazunguka. Kwa hakika ukiingia katika maasi ni vigumu sana kutoka. Ni bora uchukue tahadhari mapema kabla hujaingia, na usije ukajipa matumaini kwamba nikiingia nitatoka. Chukueni tahadhari juu ya maasi. Maasi yapo na Ibilisi lain anafanya kazi ya kuchochea yale maasi yaonekane kuwa ni vitu muhimu sana. Sasa kwa sisi Waislamu, maisha yetu yote inatakiwa tuchukue tahadhari, kwani kwa hakika bila kuchukua tahadhari tutaingia pabaya. Na hakika nyayo zenu hata mkijiaminisha namna gani haziwezi kabisa kuvumilia moto wa Jahannam pale utakapoingizwa kusema nitaweza tu, nitavumilia. Fa inna aqdamakum la taqwa ala an-nari, hutoweza kuvumilia hata sekunde pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala amekupangia kuingia motoni, wal iyadh billah. Na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe miongoni mwa watu hao. Ndugu zangu katika imani, maudhui ya hutuba yangu ya leo, kutokana na umuhimu wake na kukithiri kwa jambo hilo katika zama tulizonazo, yauman baada yaumin, siku hadi siku, masaa yanakatika, jambo linazidi kushika kasi na hatujui ufumbuzi wake utakoma lini na lini tutapata ufumbuzi, watu warudi katika njia iliyokuwa sawa sawa. Maudhui ya hutuba yangu nitazungumzia juu ya asbabu talaq Wa makhatirihi, sababu za kukithiri kuvunjika ndoa, sababu ya kukithiri kwa wanaume kutoa talaka kwa wake zao, sababu ya kukithiri kwa wanawake kudai talaka kwa waume zao au kujivua kwenye ndoa. Ndugu zangu katika imani, katika maudhui hiyo nitagusa nukta tatu muhimu ambazo tuondoke nazo, tujue kwamba maisha haya ya ndoa si maisha lele mama, sio maisha ya kipuuzi, sio maisha ya mtu anataka kuingia au hataki kuingia, si maisha ya mtu ambaye ameishi ameamua sasa anataka aachane na mwenzake pasi na sababu za kisheria. Ndugu zangu katika imani, nitagusa pointi ya kwanza ya kwamba azawaj ni'ma tastawibu shukur. Kwanza, ndoa ni neema katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake kati ya wanaume na wanawake. Hii ni neema katika miongoni mwa neema nyingi ambazo Allah amezitoa. Kwa hiyo basi, tastawibu ashukru, inalazimika watu washukuru kwa neema hiyo. Pointi ya pili nitazungumza asbabu kathratu talaq, ni sababu zipi zinapelekea leo talaka zimekuwa kama njugu, talaka zimekuwa kama karanga, talaka zimekuwa ni kitu ambacho ni chepesi kuliko mtu kunywa maji. Sababu zake ni zipi? Lakini nitazungumzia makhatir, hasara zinazotokana na familia hizi mbili, mume kumpa talaka mke wake na mke kudai talaka kwa mume wake na mke kudai kujivua kwenye ndoa yake. Madhara na hasara zake ni zipi katika jamii na katika familia kwa ujumla? Ayuha nnas, enyi watu, asalullaha an yuwaffiqana jami'an, ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe sote kuhusiana na mada hii, lima yuhibbu wa yarda, kwa yale anayapenda na yale anayaridhia. Wa yahfadh buyutana, na ahifadhi ndoa zetu, ahifadhi nyumba zetu, min kulli makruhin wa su'in, katika kila karaha yoyote na katika kila baya lolote, kwani kwa hakika hakuna ambaye hajasalimika na karaha ya ndoa, mpaka inapelekea wale ambao hawajaingia kwenye ndoa wakiona jinsi ambavyo waliokuwa ndani ya ndoa nanga zinazopaa zinavyopaa, hawatamani hata kidogo, hawatamani hata kidogo kuingia kwenye ndoa. Kwa maana hiyo basi, vijana wengi kwa kuhofia hilo wanaona hakuna haja ya kuoa, ikiwa nahitaji mtoto nitapita somewhere, nitabagain, nitafanya nitakayofanya, nitapata mtoto, ni pesa yangu tu. Hasha wakalla. Uislamu umezuia kubageni ili upate mtoto. Uislamu unataka upite katika njia ambayo wamepita mitume na manabii, na wewe natakiwa upite hapo hapo. Azawaju ni'matun, ndoa ni neema na inapasa sisi tuishukuru neema hiyo. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa utimilifu wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni pale ambapo Allah ameweka utaratibu mzuri kati ya jinsi mbili, ya kiume na ya kike, ikifika umri maalum waweze kuishi pamoja ili kuendeleza kizazi chema, al-usratu saliha, kizazi na familia ambao ni familia wema, familia yenye kumwogopa na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, shukurani juu ya ndoa zetu ni muhimu, na Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza katika suratu Ibrahim aya nambari 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekutangazieni ya kwamba mkimshukuru Mola wenu la azidannakum, nitakuzidishieni mazuri ya maisha yenu, wala in kafartum, na endapo mtakufuru na kukanusha, inna adhabi la shadidun, hakika adhabu yangu ni kali kwa wale wanaokataa kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Ndoa ni msingi madhubuti Allah subhanahu wa ta'ala alioweka kwenye Qur'ani, na akahimiza mitume wake watangaze hilo na wafuasi wote wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kutii na kusarenda amri juu ya ndoa, na ni mkataba madhubuti katika mikataba yote inayoingiwa duniani baina ya mwanaume na mwanamke. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa akhadna minkum mithaqan ghalidha. Mithaqan ghalidha, mkataba mzito. Katika mikataba mizito duniani ni mkataba wa ndoa, kwa sababu mkataba huo hauna limitation kwamba ni miaka 20 au miaka 30 au ni miaka 70, ni maisha yako yote. Pale unapoambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihun biihsan, ninakuozesha, nitakuozesha fulani, muishi naye kwa wema, na ikitokea bahati mbaya, ingawaje hatuna bahati mbaya, mbaya ni mbaya tu, sio bahati. Ikitokea kuachana kutokana na ikhtilafu zilizotokea na zikapimwa katika misingi ya kisheria kwamba sababu hii inapaswa hawa watu waachane, sio tu umeamka asubuhi mwenyewe na stresi ukaona huyu mwanamke sasa nimemuona mzuri zaidi kuliko huyu, wewe chapa ndala, nenda kwenu, navuta mwingine. Huu utakuwa ni mchezo na kuichezea dini ya Kiislamu, dini ambayo ni safi, dini ambayo ni tahara, ina misingi madhubuti. Atakayoifuata ataongoka, atakayoiacha atapotea mwenyewe. Na inawezekana asipotee katika hii dunia, lakini akhera, katika maisha yake ya kudumu, huyo atakutana na jambo kubwa ambalo jambo hilo litampelekea kujuta, lakini majuto hayatosaidia tena. Majuto ujute sasa, wakati bado unapumua, bado uko hai. Kwa nini sijafanya jambo jema? Au kwa nini sijafanya jambo jema? Au kwa nini nimefanya jambo baya? Sasa ndio muda wa kujuta na kujirekebisha. Kwa hiyo mkataba, katika mikataba mizito duniani iliyofungwa na Allah aliyoweka sheria yake na mitume wakaitekeleza na wakatangaziwa watu wote Waislamu waifunge mikataba hiyo, ni mikataba ya ndoa. Ndani yake pana masharti mengi, ndani yake panahitajika uvumilivu, panahitajika ustahamilivu, panahitajika kila mmoja kumchukulia mwenzake kwa madhaifu yake. Usipofanya hivyo, mikataba hii leo inavunjika kuliko hata mkataba wa kuuziana shamba. Mkataba wa ndoa unavunjika kuliko mkataba wa kuuziana bajaji, kuliko mkataba wa kuuziana baiskeli. Ile inaweza ikadumu, lakini sio mkataba huu wa ndoa ambao leo watu wameuchukulia ni jambo easy na simple kabisa. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa sababu ambazo zinapelekea watu kutoa na kudai talaka kwa wingi sana, na hizi ndio zama tulizonazo, alistijalu wa adamul ana, ni watu kuwa na haraka wanaume, lakini kutokuwa wavumilivu kwa yale yanayotokea katika maisha. Alistijal, kufanya haraka ya maamuzi, hilo ni jambo linalotukosti sana. Leo wanaume wangapi ndani ya nyumba ameudhiwa na mke wake, jambo dogo sana, ilikuwa anaweza akalivumilia, anaweza akalimeza, lakini linamshinda. Talaka imekuwa ni bakora ya kumchapia mwanamke. Chochote atakachofanya mwanamke leo, mwanaume sasa imekuwa ni bakora yake. Wewe ukifanya hivi mimi nakuchapa talaka, wewe usipofanya hivi mimi nakuchapa talaka, wewe ukininani tu ukileta leta ujeuri, wako wengi wamepanga foleni, wananipenda ikiwa wewe hunipendi, naona mapenzi yangu kwako yame expire, kwa hiyo unanifanyia haya maksudi, mimi ukinifanyia kadha ninakulima talaka. Al-istijal, kufanya haraka, wa adamul ana, na kutokuwa na ustahamilivu. Ndugu zangu katika imani, hili jambo linapelekea watu leo kutoa talaka kama vile unatoa tiketi za kuingilia uwanjani. Hairuhusiwi wala haitakiwi mwanaume ambaye amepewa kawama. Hujapewa kawama kwa sababu una misuli, hujapewa kawama kwa sababu unaota ndevu, hujapewa kawama kwa sababu wewe unaweza ukabeba gunia la mchele la kilo 150 juu ya mabega yako na ukapanda naye juu ya ghorofa.
Sio maana yake. Alqawama uliopewa, usimamizi na ujemedari na ushupavu uliopewa ni kwa sababu pia unayameza mengi, unayavumilia mengi, unastahamili mengi. Basi mwanaume sio mtu wa kukurupuka kutoa talaka kwa sababu ya maudhi madogo madogo yanayotokea katika jamii ambayo tunaishi nayo, na wanawake wengi leo wakaishi nje ya ndoa kwa sababu ya maamuzi haraka waliotoa wanaume hawa. Ndugu zangu katika imani, talaka ni solution ya mwisho. Talaka ni ufumbuzi wa mwisho baada ya mengi kushindikana. Mmeyazungumza ndani ya nyumba wenyewe, imeshindikana. Umewashirikisha ndugu zako pande zote mbili, imeshindikana. Umewaita makadhi na makudhaa na viongozi wa dini, imeshindikana. Umemhama kitanda, bali umemwachia na nyumba, imeshindikana. Hapo sasa final ndio hiyo talaka yenyewe. Lakini sasa yote hayafanyiki. Watu hawa hamjazungumza na kusuluhishana wenyewe chumbani kabla hayajafika sebuleni, hamjafanya, tayari mtu ashalimwa talaka. Hawajaitwa wazazi wa pande zote mbili kuambiwa jamani, maisha yetu kadha wa kadha, tayari ameshalimwa talaka, na nyingine amepewa na baba mkwe na mama mkwe kapewa talaka pia. Hajafikia huko, tayari talaka imeshatokea. Lakini viongozi wa dini hawajashirikishwa. Tunaona ndoa wanapigiwa simu viongozi wa dini, tunayo ndoa tarehe fulani itafungwa msikiti fulani, tunaomba ndoa hiyo uisimamie wewe. Shekhe, unavaa majoho unakuja hapa mbele unajitutumua kuandaa maudhui ya kuzungumza nao na jinsi ambavyo ndoa itafungika. Mnakaa chini mkiwa na udhu msikitini, mnapiga goti, unamshika mkono bwana harusi, unampa kiapo kizito. Lakini ikitokea nizaa na shatat katika familia, basi tena kiongozi huyu hana habari, hawana nayo habari, wala hafai tena, hawezi kuitengeneza tena hiyo ndoa. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu tunayo misingi, wapi turudi endapo jambo limekushinda? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Jambo limekutatiza, mzigo umekuwa mzito, huoni, husikii, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unarejea vipi kwa Allah? Urejee kwenye kitabu cha Allah. Unarejea vipi kwenye kitabu cha Allah na Qur'ani hujaiweza kuisoma? Rejea kwa wale walioisoma Qur'ani, watakueleza, watakupa ufafanuzi, watakupa njia na solution wa tatizo lako. Kwa hiyo Uislamu, ma farratna fil kitabi min shay'in, hatujaacha jambo katika dini yetu, katika kitabu, isipokuwa tumeelekezwa. Hata hili la kufanya maamuzi ya kutoa talaka umeelekezwa kabla hujafanya maamuzi hayo. Waone wahusika wakupe ushauri, na tusifanye pupa kwa sababu tu uwezo unao wa kuoa mwingine. Ndugu zangu katika imani, hilo tusilifanye. Wanaume, mwanaume nguvu yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa shadidu bisar'a, mwenye nguvu sio yule mpiga mieleka, mwenye nguvu sio yule mpiga mieleka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda alghadabi, hakika mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kumiliki hasira zake wakati amepata maudhi tena kutoka kwa mke wake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. La ilaha illa Allah. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Ninamshukuru mara ya pili Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile rehma na amani zimwendee mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika talaka imekuwa ni jambo linatolewa kwa holela na dini haijaruhusu, na madhara yake ni makubwa, tutayaona katika mazungumzo yetu ikiwa muda utaturuhusu. Lakini nukta ya pili Kuhusiana na kukithiri kwa talaka, baada ya kuwa ile ya kwanza ya kutokumiliki ghadhabu zetu na kuwa na subira na kufanya haraka sana kutoa talaka, au wanawake pia kufanya haraka sana kudai talaka, hilo limekatazwa na limesababisha kwa kulifanya kwetu madhara makubwa katika jamii tunayoishi. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili ni suu al-ushra baina zawjaini, ni maisha mabaya ndani ya ndoa, maisha ya kudhaniana dhana mbaya. Fatalaqu yakthuru, talaka inakuwa nyingi sana. Wala alaqatu zawjiyatu tanhar, na mahusiano ya ndoa yanaporomoka siku hadi siku. Idha asaa kila zawjaini lilakhar, kila mmoja katika wawili, mmoja anapomkosea mwenzake, basi tayari conflict inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo yale maisha mabovu ya ndani ya ndoa, watu kuishi kama maadui ndani ya nyumba, yanasababisha sana ndoa au mtu kudai talaka. Ndugu zangu katika imani, mwanamke sio paka kwamba unaweza tu ukamfuga ndani ya nyumba ukampa maziwa na ghasia, na inawezekana ukamtupia tonge tu la ugali akala huko chini. Mwanamke ni mtu mwenye heshima, inatakiwa aheshimiwe. Mwanamke ni kiumbe chenye hadhi, inatakiwa apewe hadhi. Mwanamke ni kiumbe dhaifu, inatakiwa kuishi nao katika udhaifu huo. Usimchukulie mbavu zake kama mbavu zako, usichukulie misuli yake kama misuli yako, usichukulie maamuzi yako yawe kama maamuzi yake. Hivi ni viumbe viwili tofauti vyenye jinsi tofauti, mmoja ana nguvu sana, mmoja ni mdhaifu sana. Fastausu bin nisai khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hijjatul wadai, wakati anaaga katika hija yake ya mwisho, alijua kuna wanaume watakuwa na mabavu ya kuwatesa wanawake, akatoa usia kabla hajaondoka, fastausu bin nisai khaira fa innahunna khuliqna min dhil'in. Na kuhusieni sana ninyi masahaba, lakini nawahusia wale watakaokuja baada yenu, kaeni na wake zenu kwa wema, na kuhusieni muishi kwa wake zenu na wake zenu kwa wema, na kuhusieni muishi na wake zenu kwa wema. Fa innahunna khuliqna min dhil'in, kwa hakika wao wameumbwa kwa ubavu, usije ukapambana naye katika jambo lolote lile. Umeona jambo linakukera, fastausu, mpe usia, mpe nasaha, muelekeze, anaelezeka, anaelekezeka. Sio mtu wa kutaka kumpigisha mapushapu na kumpiga bakora kama ng'ombe wa kulima na vile vile wa kumburuza. Hapana, walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, wanayo haki sawa sawa na nyinyi katika vile vitu ambavyo ni vya maarufu, yani kile ambacho anakitaka yeye basi inatakiwa umpatie, midhani ni jambo la kheri. Usiseme tu hapana, haiwezekani, wewe ni mtumwa tu, wewe inabidi ufate ninachotaka mimi, wewe inatakiwa utii tu. Usiseme wala usiinue mdomo, hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum khairukum li ahli, hakika mbora wenu katika jamii ni yule mbora wenu nyumbani kwake. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu sio kwa watu. Akaa nje unaonekana ni mtu mwema, mtu mzuri, mwenye bashasha, mwenye furaha huko nje, lakini ukifika nyumbani wewe chui, wewe ni simba, wewe ni paka shume. Pana, ukifika nyumbani wewe ndio relax, wewe ndio inatakiwa upende kuendelea kukaa pale nyumbani, ndio uendelee kuvutiwa na yale unayoyaona pale nyumbani. Lakini yote hayo yanasababishwa na wanawake wenyewe kwa wanaume kutokuona kwamba nyumba ni sehemu sahihi ya kukaa na kukaa muda mrefu, bali watu wanaona leo nyumba zao zimekuwa afadhali ni jela, mtu akale mama ntilie kuliko kula nyumbani, mtu akanywe hoteli badala ya kunywa nyumbani. Anaona afadhali huko kuna maneno laini ya busara yenye kumfariji yule mwanaume kuliko nyumbani. Unaweza ukatengewa chai, Ukatengewa chakula na hata kisifunikwe, na alokutengea chakula yeye labda yuko chumbani ana televisheni yake kubwa, anafuatilia anachokifuatilia, ana simu yake kubwa ya macho manne, anafuatilia anachokifuatilia, chakula amekuwekea pale sitting room na hakuna hata kukuliwaza. Anakosa yale maliwazo mwanaume, saa nyingine nampelekea kughadhibika, na hili wanafanya makosa makubwa kina mama. Na katika hilo na wahusia na wao washike sana njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezihimiza. Khairukum khairukum li ahli, mbora wenu ni yule ambaye anakuwa mbora nyumbani kwake. Wa ana khairukum li ahli, na mimi mtume wenu ni mtu bora kabisa kwa wake zangu. Ndugu zangu katika imani, maisha yameingia virus kwa sababu upendo hakuna, huruma hakuna, ambalo ndio lengo la ndoa zetu. Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mawadda ndio mahaba, yani kosekana. Mahaba yakikosekana, upendo, inakosekana rahma. Rahma haipo ndani ya nyumba. Mtu anaondoka ndani ya nyumba, haachi matumizi kwa mke wake wala kwa watoto wake. Kwa sababu gani? Mawadda yameondoka. Mawadda yakiondoka, rahama inakuwa haipo. Rahama ikiwa haipo, sakina, utulivu uliotajwa kwenye Qur'ani unaondoka ala albatta, moja kwa moja, na kurudi unakuwa ni shida. Ndugu zangu katika imani, turudishe sakina katika nyumba zetu, turudishe mawadda katika nyumba zetu, na tupate rahma na huruma katika ndoa zetu. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hili limetajwa. Mtume hakuwa tu malaika anakaa anajifungia sehemu, au kwa sababu yeye ni mtume basi kuna mambo ya kibinadamu hayamhusuhusu sana. Bi Aisha anasimulia radhiallahu anha, tulikuwa tukishindana mimi na Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio za kukimbizana pale nyumbani, natoka sehemu moja kwenda nyingine, na tunapambana na Mtume mita 100, nani atakayemshinda mwenzake? Haya ni maisha ya Mtume, sisemi maisha yangu mimi na wewe. Bi Aisha anasimulia, nilikuwa nikimshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mbio wakati mimi nilipokuwa sina nyama. Yaani alikuwa bado ni binti, hajajazia jazia, bado yuko mwepesi. Mtume alikuwa akipitwa. Sasa Mtume aliyapima yale akayaweka moyoni, huyu anafurahia kunishinda, iko siku moja na yeye nitamshinda. Alivyomuona Bi Aisha kanenepa sana, akaambia ya zaujati, mke wangu, leo sasa tufukuzane tena kama ile tulivyokuwa tukifukuzana, twende twende. Wanakimbizana sasa, Mtume anatangulia mbele, Bi Aisha yuko nyuma, anahema, anapeta, hawezi tena. Mtume anamwambia ehe, hii ni ile ulionishindaga nimelipiza leo. Utani ndani ya nyumba, msiishi kama manyang'au ndani. Yaani kila mmoja ni amekaza masharubu, ndita, meno, hasira. Haiwezekani maisha ya ndoa yako hivyo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza maisha ya ndani kwake na anayasimulia Bi Aisha radhiallahu anha. Sio hilo tu, angalia wanasimulia wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Riwaya zinasema alikuwa na wake 9 na riwaya nyingine alikuwa na wake 11. Tunasoma katika sura Khulasatu Nurul Yaqin, ni kitabu tunakisomesha katika madrasa, tena kwa watoto hawa wadogo wadogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake 9, wa fi riwaya wake 11. Angalia wanasimulia wake zake kwamba ilikuwa ikifika baada ya salatul isha, wakeze wote wanakusanyika katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ile zamu atakayolala kwa yule mke, wote wanakusanyika pale, anawatania wote, anazungumza nao, anacheka nao, alafu anakula nao pamoja, alafu anawaambia leo ni zamu ya mwenzenu, nyinyi wengine kila moja asubiri zamu yake. Wanacheka, wanafurahi, wanaondoka. Usisubutu leo katika zamu za wake zetu wakusanye sehemu moja, useme tufurahi, tucheke, tule, alafu wewe uende kwako, mimi nibaki na mmoja. Usije ukajaribu, usije ukajaribu. Na kama mwenzangu umeweza, basi sema alhamdulillah, na hiyo alhamdulillah iwe endelevu, maana kuna siku ukisahau nanga zinaweza zikapaa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya ni maisha ya Mtume. Ya Rasulullah, Mtume tumekuelewa, wake zako walikuwa wakikusanyika chungu kimoja, sisi wa kwetu kwa sasa hatuwezi. Maana yake sasa kwa ile utakapolala pia inawezekana kwamba sasa ukalala na swala ya tahajjud usiku kucha.
Na adhkari na tasbihi na kushinda bafuni kutia udhu tu. Ndugu zangu katika imani, haya ni maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, pointi ya tatu, kutokana na muda nigusie pointi inayosababisha kupelekea watu kupeana talaka ni ifshaul israr zawjia, ni kutapakanya au kutawanya siri za ndoa ndani ya nyumba. Mwanaume anapita kule kwenye genge lake, anatangaza aibu na siri za mke wake na jinsi ambavyo alikuwa fundi kwenye mambo fulani na jinsi alivyokuwa legelege katika jambo fulani. Watu wote wanajua kwamba mke wa fulani hawezi chochote, hajui kupika, hajui kutandika, hajui kufanya chochote. Kwa hiyo mwanaume ameshaeleza jambo la mke wake. Lakini vile vile mwanamke, yakafanyika mambo ya ndani na mme wake, akaanza kuyatangaza nje kwamba mme wangu kadha, msimuone akivaa kanzu, akivaa kaunda, akipendeza mbele za watu, hamna kitu pale, hamna kitu, akilala na koroma mpaka alfajiri, hamna kitu, hamna kitu. Unatoka kwa majirani unawasalimia, salamu alaykum, wa alaykum salam. Kumbe ile wa alaykum salam anakujua kwamba wewe hamna kitu. Ni nani aliyofikisha? Amefikisha mke wako. Nani aliyejua hayo mambo? Mko wawili chumbani na watu, kila mmoja mnastiriana aibu zenu na kila mmoja ana aibu zake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea na ametoa makemeo makubwa ya watu kwenda motoni, kwamba mtu kutawanya siri ya mwenzake. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna min ashari nasi inda Allahi manzilatan yawm alqiyama, kwa hakika position mbaya siku ya kiyama ya mtu atakayewekwa, arajul yufdhi ila imraatihi wa tufdhi ilayhi, ni pale mtu anapokuwa chemba na mke wake na mke anakuwa chemba na mme wake, wanafanya mambo kwa uhuru, kila mmoja kwa uhuru wake na jitihada zake alizopewa na Allah. Alafu kesho asubuhi kila mmoja anaeneza, thumma yanshiru siraha, kisha anaeneza siri za mme wake au siri za mke wake. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni haramu na linapelekea ndoa kuvunjika. Mwanaume akisikia habari zake zimefika nje, aliofikisha ni mke wake, ni vigumu sana kuvumilia kuishi na mke huyo. Hali kadhalika mwanamke akisikia amevurugwa, siri zake zote ziko nje, ndio hayo tunayoona, mimi najivua kwenye ndoa, najitoa, siwezi kuishi na wewe, nipe talaka yangu, kwa sababu mwanaume huna kifua cha kuhifadhi siri ya mke wako. Ndugu zangu katika imani, sisi ni wadhaifu sana na kila mmoja ana udhaifu wake. Mwanamke avumilie udhaifu wa mume wake na mume avumilie udhaifu wa mke wake kwa ajili ya kuendelea kulea familia walionayo. Akhiran, ihmalu tazyini zauja li zawjiha, mwisho kabisa linalopelekea talaka kukithiri ni mwanamke kuto kujipamba kwa ajili ya mume wake na mume kuto kujipamba kwa ajili ya mke wake. Hili limebaki kwa ajili ya watu wa nje huko. Ndugu zangu katika imani, wanaume sisi arijalu qawwamuna ala nisaa, tusitamani vya nje. Ukiona vimependeza na vimekupendeza, basi vimegharamiwa, vimegharamikiwa, vimepewa vikatunzwa, na wewe tunza cha nyumbani kwako, kigharamie. Ukiona wanja nje umekolea, peleka wanja nyumbani kwako. Ukiona mikufu imeenea kwenye shingo za watu huko nje, peleka mikufu ndani ya nyumba yako. Ukiona magauni yamependeza huko nje, peleka magauni nyumbani kwako. Ukilala basi yule mke wako utamwona kila siku yeye ni kuli, yeye ni kuli. Dira moja alovaa toka alfajiri, akafagia nalo uwanja, akadekia nalo, akapikia watoto, akawafulia watoto, akapika chakula cha mchana, akakupikia pilau na biriani, akamenya vitunguu saumu na ghasia zote, na mikono akajifutia kwenye ile dira, analo mpaka jioni. Umetoka kazini, harufu ya mke wako, ugoro sio ugoro, kitunguu sio kitunguu. Sasa unaona huyu mwanamke vipi tena? Basi unafunya pua, unampita kwa hivi, kumbe umemshughulisha mwenyewe bwana. Mwanamke anakosa nafasi hata ya kujipamba. Kina mama, miongoni mwa sababu ya kuvunjika ndoa zenu ni kwa sababu hamjiweki sawa. Baadhi yenu hamuogi, baadhi yenu hamna wanja, baadhi yenu hamsuki. Mwanamke anakuwa na upara kama lami.
Unanyoaje nywele mwanamke upara namna hiyo? Suka mwanamke, suka ni miongoni mwa mapambo, na hayo yamepewa, mmepewa ninyi, mmepewa ninyi. Angalia vile vilivyohalalishwa kwa wanawake vimeharamishwa kwa wanaume. Mwanaume ameharamishiwa kusuka, mwanamke suka basi. Mwanaume ameharamishiwa kuvaa cheni, mwanamke vaa cheni. Mwanamke ameharamishiwa kuvaa cheni ya katikati hapa, amehalalishiwa. Mwanaume umeharamishiwa, vaa basi cheni ya katikati. Mwanamke amehalalishiwa kuvaa khilkhal. Khilkhal ni kile kikuku cha mguuni, vaa basi. Mwanaume ameharamishiwa. Vyote vilivyohalalishwa kwa mwanamke havifanywi na mwanamke. Leo baadhi ya vijana wetu sasa wame take advantage, wao ndio wanaosuka, wao ndio wanaovaa hereni, ndio wanaovaa cheni, ndio wanaovaa vikufu, ndio wanaovaa kiunoni, wanavaa mpaka miguuni, wanaume wanavaa gauni. Miongoni mwa sababu za kuvunjika ndoa, baadhi ya wanawake hawajipambi vile inavyotakiwa. Ndugu yangu mama mwanamke, usijipe udhuru wa kusema nina kazi nyingi. Miongoni mwa kazi zako ni kujipamba kwa ajili ya mume wako. Vaa bangili mwanamke, pendeze. Vaa cheni mwanamke, upendeze. Vaa mkufu upendeze. Vaa hereni upendeze. Vaa kidani puani upendeze. Paka wanja upendeze, suka nywele upendeze, ili uonekane wewe ni mwanamke na mume wako awe na wahi nyumbani kwa ajili ya kukuangalia malaika wewe. Mwanamke atajipamba siku anataka kwenda harusini, ndo atavaa gauni zuri kuliko magauni yote kwa ajili ya kwenda kuonekanwa nje huko. Hapana, ajipambe kwa ajili ya nyumba yake na mume wake. Na wewe mwanaume pia usikae na makenya mpaka kwenye mikono, magaga, yani ukimshika mke wako namna hii ni ajali. Kesho ametoka mwanamke amechuruzika mwili mzima nini, anasema ganja la mwanaume linatakiwa liwe gumu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare Khery Online TV. Uislamu wetu, nuru yetu.